Bwana asifiwe. Some are not happy. If you are happy, can I see your smile? Can I see your smile if you are happy? Yes. Can you wave and shout hallelujah if you are happy? Sema amina, I am happy. Sema amen, I am happy. Unajua maandiko inasema ya kwamba nilifurahi waliponiambia twende katika nyumba ya Bwana. Bwana asifiwe. Wakati ambapo umejiandaa, je, umefurahia? Bwana asifiwe. I can see others are still sitting down. Bwana asifiwe. Tusimame kwa miguu yetu kwa dakika moja tu. Bwana asifiwe. Praise be to the living God. I'm asking, are you happy in the house of the Lord? Yes. I don't see your happiness at all. Are you happy in the house of the Lord? Can someone jump and show the happiness in the house of the Lord? Can you shake and show the happiness in the house of the Lord? Bwana asifiwe. Can somebody jump and say, "Yes, I am happy in the house of the Lord"? Can someone shake your neighbor and say, "I'm happy in the house of the Lord"? Shika neighbor yako, mtingishe kidogo, mwambie, "I'm happy in the house of the Lord." Muulize, "And are you happy in the house of the Lord?" Shake that person and say, "Are you happy?" Bwana asifiwe. Turn to the next one and shake kidogo, mwambie, "Are you happy?" Turn to the left and say, "Are you happy?" Shake that person and ask if the person is happy. Aya, shake the person at your back. Geuka nyuma na shake, "Are you happy in the house of the Lord?" Bwana asifiwe. This side people are not happy at all. This side sioni watu wakiwa happy. Can you turn to the right? Turn to the right and hold your neighbor. Turn to the right, this side, turn to the right and hold your neighbor. Kama una jirani tafuta. Make sure you are holding somebody. If you don't have somebody, hold somebody. Muulize, "Are you happy in the house of the Lord?" Shake him and say, "Be happy." Mtingishe kidogo, mwambie kuwa happy. We are happy in the house of the Lord. Are you happy, somebody? Can you dance to the beat and say, "I am happy"? Dance to that beat and say, "I am happy." Mikono tutingisha, "I am happy." Hallelujah. Bwana asifiwe. Asante sana. Turn to your neighbor, mshike mkono. Mwambie, "Give me more time." Ah, I don't like your sound. Turn to your neighbor, mwambie, "Give me more time. Give me more time." Brother Dennis, you don't have your neighbor. Turn to your neighbor and tell your neighbor, "Give me more time." Mtingishe kidogo, mwambie, "Nipe muda kidogo. Nipe wiki mbili tu. Nipe mwaka moja. Nipe mwaka mbili. Ikiweza nipe tano. God is still working for me." Ah, tell that person, "God is still working on me." Mwambie weka hii picha unaona. Mshike na umwangalie kwa macho. Mwambie hii picha unaiona iweke vizuri. Mwambie weka hii picha vizuri. At the back of your mind. Record it vizuri. Some people are not talking. Mwambie ni record vizuri. Ni record vizuri. Alafu nipe muda. Nipe 2 weeks. Nipe one year. Nipe two. Nipe five. Victor, you see, call your name. Say, "Victor, you see." You are talking to your neighbor. Mwambie mwenye unaona, "Victor, you see. 2 years to come, 5 years to come, 10 years to come, you will not see Victor again. My name will have changed. God is changing it permanent. God is changing the situation permanent." Ah, mwambie Mungu ananirembesha. Mwambie Mungu ananirembesha. Dance kidogo kimwambia narembesha.
Narembeshwa. Furahia ukimwambia mimi narembeshwa. Hautaniona tena jinsi nilivyo. Somebody shout Jesus. Shout Jesus. Amen. Give your neighbor high five and sit down. Give your neighbor high five. Give your neighbor high five. Give your neighbor high five. Mwambie be still. Just tell your neighbor be still. Never give up. Wait for reward. Bwana asifiwe. Be still and wait for your reward. Never give up. Bwana asifiwe. Hallelujah. The Lord is good. You may have your seat in the presence of the Lord. Bwana asifiwe. The Lord is good all the time and all the time. Amina. Previously when I was teaching, we talk about never give up, be still and wait for the reward. Alafu nipe muda. Bwana asifiwe. Aliyefunza tena akatuambia maneno ya kinywa chetu. Bwana asifiwe. Kile ambacho unatamka. Bwana asifiwe. Angalia jirani yako, mwambie wewe unatamka nini? I don't like it at all. Look at your neighbor. Don't fear your neighbor. Bwana asifiwe. Look at your neighbor. Bwana asifiwe. Don't look in front. When you look in front unaniangalia mimi. Nimesema look at your neighbor. Person sitting next to you is your neighbor. Bwana asifiwe. Look at your neighbor. Amen. Muulize maneno ya kinywa chako ni gani? Mwambie jitamkie tu baraka wakati mmoja. Sema Bwana, give me a teachable heart and a willing spirit to do your word. Bwana asifiwe. Don't be a listener, but also be a doer. Bwana asifiwe. Aya, mwenye akasimama next akatufunza kitabu cha Second Kings. Bwana asifiwe. Chapter 5 akiteremuka story ya Naaman na the prophet. Bwana asifiwe. Na akasema ya kwamba sisi wote ni nabii. Bwana asifiwe. Wewe ni nabii wa maisha yako. Bwana asifiwe. Hebu jitabirie kitu moja tu kwa dakika moja. Jitabirie kitu moja tu. Bwana asifiwe. Jitabirie kitu moja. Just say anything that want God to do for you. Make sure you say something that want God to do it for you. Amen. Let it be so. Mchungaji aliposimama akaturudisha kwa Second Kings chapter 6. Bwana asifiwe. Na akatufunza tena pale where your axe fallen. Bwana asifiwe. Uliza jirani yako, wewe yako ulipata penye ilianguka. Hello. I don't like it at all. I want you to talk to your neighbor. I'm not preaching. I'm just teaching and talking. Bwana asifiwe. Turn to your neighbor, muulize, wewe wiki mzima umepata axe yako penye ilianguka? No, don't fear your neighbor. Turn to your neighbor. Na usiboeke kwa nyumba ya Bwana. Bwana asifiwe. Hakuna pahali pengine utafurahia, ni kwa nyumba ya Bwana tu. Kwa hivyo angalia jirani yako, wiki mzima hujakuwa na yeye. Bwana asifiwe. Mwangalie tu na muulize, hii wiki umepata axe yako penye ilianguka? Muulize tu, ulipata shoka yako penye ilianguka? Halo, ulipata shoka yako ukairudia vizuri? Bwana asifiwe. Praise be to the living God. Shoka ikianguka, jua imeangukia hapa. Wacha story nyingi. Bwana asifiwe. Ukibackslide, jua ni hii imenifanya. Wacha story mingi. Bwana asifiwe. Go direct to that. Bwana asifiwe. Praise be to the living God. Bwana asifiwe. Na leo tunaenda kuongea kitu kidogo sana kwa ufupi. Amen. Kwanza nashukuru nyinyi wote kwa kujitolea na kukuja kwa ibada. Bwana asifiwe. Si jambo ya kawaida. Inamaanisha unajua ni nini unabeba, unajua ni nani unakuja kutafuta. Bwana asifiwe. Jipigie makofi kwa sababu ya hiyo. Amen. Wengine ni wachoyo mpaka hawawezi jipigia makofi. Wonderful. Nimesema jipigie makofi kwa sababu ya hiyo.
Amina. Nashukuru sana mchungaji kwa kunipa fursa hii. Mimi nafurahia zaidi ninapolelewa. Bwana asifiwe. Inamaanisha mchungaji wetu hana uchoyo. Huyo ni mzazi ambaye hana uchoyo. Bwana asifiwe. Angalau anataka kuona kundi lake likigrow. Bwana asifiwe. I don't take it for granted. Bwana asifiwe. Holding this mic is not a joke to me because I don't take it for granted. Bwana asifiwe. Namshukuru zaidi na nafurahia zaidi kutumika chini yako, our Pastor Margaret Mutie and our mom in the house. God bless you na akupe neema zaidi na zaidi. Mpigie makofi mazuri ya mama yetu. Hiyo ndio makofi unaweza pigia your wonderful mom. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unapoona wimbo unafurahia. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako, furahia mwenzako. Mwambie tu furahia mwenzako. Wakati wako unaja. Mwambie wakati wako waja. Bwana asifiwe. Na ikikuja, you will never be the same. Bwana asifiwe. Praise be to the living God. Pia tunashukuru kwa the Power of Media, wale ambao utafute pale mahubiri yote inaendeleanga from Sunday, ile service yote. Bwana asifiwe. Uende umevunjika roho katikati ya wiki na unataka tu kuhimizwa, unaingia pale ukiwa na smart TV, tuko mahali pale. Bwana asifiwe. Ukiwa na simu yako, tuko mahali pale. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unaenda pale tu unaangalia mchungaji wako jinsi anavyohubiri. Bwana asifiwe. Praise and worship wanazoimba. Bwana asifiwe. Na hata wewe unajiona unaposikiza. Bwana asifiwe. Wapi makofi mazuri? Piga makofi mazuri kwa sababu ya hiyo. Amen. Without wasting time, twende kwa kitabu cha Genesis chapter 1. Bwana asifiwe. And I like it, amen. Bwana asifiwe. I like when you say amen. Praise God. Do you know kwa nini watu wengine hatupokei? Acha nikufunze kitu kidogo tu. Unajua kwa nini hatupokei? Hello? Unajua kwa nini haupokei? Ni kwa sababu haujui kupokea. Bwana asifiwe. Haupokei ni kwa sababu haujui kupokea. Bwana asifiwe. Kwa mfano, I like example. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, hii ni mfano wenu. Bwana asifiwe. When I say receive your healing in Jesus' name. You see, you don't know how to receive. Bwana asifiwe. Praise be to the living God. You don't know how to receive, and that's why you don't receive what you ask for. Bwana asifiwe. Receive your healing in Jesus' name. You don't know how to receive it until. Bwana asifiwe. Can I show you how to receive it? Bwana asifiwe. Unajua mambo mengine ni kujifanya wazimu. Bwana asifiwe. Wewe unajifanya wazimu, wengine watakuona wazimu, lakini you know what you are receiving. Bwana asifiwe. Praise be to the living God. Can I have this seat for a moment? Nisaidie tu na hiyo kiti. Let me show somebody how to receive this. Bwana asifiwe. Kwa mfano, mimi nataka nikufunze jinsi ya kureceive because the word must be powerful to you. Simama tu kidogo. Because the word must be powerful to you. You must receive it wholeheartedly. Bwana asifiwe. Ni lazima uipokee na moyo wako wote ndiposa ifanye kazi ndani yako. Bwana asifiwe. Praise be to the living God. Receive your healing in Jesus' name. I don't like it at all. Now, receive your car in Jesus' name. Bwana asifiwe. Receive your car in Jesus' name. Now, why do you receive car loudly and healing slowly? Bwana asifiwe. Why? Kwa nini unapokea gari yako kwa kishindo lakini uzima unapokea kwa unyonge? Bwana asifiwe. Unajua ukipokea hii gari kwa kishindo na una afya nzuri, you can't ride the car. Bwana asifiwe. Hauwezi ukaendesha hiyo gari kama una afya. Bwana asifiwe. Now, how do we receive? For example, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Now let me use either minister ama prophetess. Come, just come. Simama tu hapo kidogo tu. Bwana asifiwe.
I want to show you how to receive. I want to say receive your healing. Bwana asifiwe. Now I want to show you something. Just watch. Bwana asifiwe. Take your mic. Nataka nikuonyeshe jinsi unapokea uponyaji wako katika ibada. Bwana asifiwe. Kwa sababu lazima ujijue wewe ni nani na ni kwa nini uko mahali hapa na ni kwa nini unahitaji uponyaji wako. Bwana asifiwe. Kuna magonjwa zingine tunashika tu, tunashika, tumeshika hivi, si kwa sababu Mungu hana nguvu ya kuyaponya, ni kwa sababu sisi wenyewe hatujakubali kureceive. Bwana asifiwe. Mtu akiwa kwa altar na aseme receive your healing, that is a prophetic healing. Bwana asifiwe. Which is doing work. So it depends utaipokea aje. Bwana asifiwe. Now niambie.
Victor, receive your healing in Jesus' name.
Amen.
Receive your healing in Jesus' name.
Amen.
Receive your healing in Jesus' name.
Amen. Amen. Bwana asifiwe. Shikilia tu. Have you seen that one? That is person mwenye anataka uponyaji lakini hajajijua. Bwana Yesu asifiwe. Na hajajua nguvu ya Mungu ndani yake na ndani ya nabii ama mchungaji anayemwambia. Bwana asifiwe. Now tell me again, please.
Receive your healing in Jesus' Receive your healing in Jesus' name.
Amen. Amen.
Receive your healing in Jesus' name.
Bwana asifiwe. Watu makofi mazuri. Thank you, thank you, thank you for the seed. Thank you for prophetess. Bwana Yesu asifiwe. Have you seen something? Umesoma kitu? Kwa nini uchukue kwa ushindi? Ni kwa sababu maandiko inasema the kingdom of God suffers violence and the violence take it by. So at the moment receive, amen. Wewe ni mnyonge bado, hata Mungu anashuka hivyo anasema actually, na huyu anataka uponyaji. Aha. She's not serious. He is not serious. Kuna kitu amebakisha. Bwana asifiwe. You take it by force. Bwana asifiwe. When I say receive your healing, some of you even stand on your chairs. Bwana asifiwe. Na ikiwezekana, amen. Hello. Penye naenda wengine hawapendangi hiyo, lakini tutasema tu ni maandiko. Bwana asifiwe. Ikiwezekana, when you receive that healing, follow it with an offering immediately on the altar. Bwana asifiwe. Usiongoje, amen. Usiongoje ati nitakuja niseme asante. No, there is instant healing, prophetic. Bwana asifiwe. Ile ni unapokea instantly. Bwana asifiwe. Ni tofauti ya nikuwekelee mkono. Maandiko inasema lay your hand on them and they will be healed. So mimi nikikuwekelea mkono sijakuponya, you will be. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usiende kwa nyumba ati bado unaumwa unasema pale hakuna nguvu. No, my work has been instructed, lay your hand. Bwana asifiwe. Mimi niweke mkono na wewe utapona. Haijalishi utapona lini, imani yako ndio itakuponya. Bwana asifiwe. Now when it comes to receive, praise be to the living God. When you want to receive that thing, lazima ikugharimu. Bwana asifiwe. Lazima ifanye nini? Kuna story ya mtu ambaye alipeana talanta 5, 1 na 2. Bwana asifiwe. Wale walifanyia kazi ndio walifanya nini? Mwenye aliwacha alifanya nini? Kwa hivyo there is gharama. Bwana asifiwe. Mr. Nzoki nikisimama ama pastor amesimama aseme receive your healing in Jesus name. That chair is very small for you. You can even kick it na usimame ukisema big amen because you are receiving. Lakini kwa sababu hutaki kupokea, wewe unakaa tu amen na bado unaendelea tu kufinyika amen. Because the more you say amen, amen, but the more you say amen, you sprout out. Bwana asifiwe. Tunaelewana na mtu? Tunaelewana na mtu? Tunaelewana na mtu ambaye anahitaji usaidizi, anahitaji kupona. Bwana asifiwe. So when you jump, hata kama mguu ilikuwa inakuuma na umesema amen, Hiyo mguu haiwezi uma. Praise be to the living God. Ni kwa sababu the word of God is working immediately, instantly. Bwana asifiwe. Na ili uifungie wakati umeirusha na ukasikia yenyewe haiumi, ili uifungie, don't hesitate. Bwana asifiwe. Haijalishi ni pesa ngapi uko nayo ama ni nini uko nayo. Bwana asifiwe. Unaiacha wapi? Pale. Mungu adili nayo sasa pale. Bwana asifiwe. Lakini ukijifinya tu, umejibebea tu, hii hata kama nimepona mimi siwezi. Hii ni upuzi. Bwana asifiwe. Nothing is working. Let's preach the true gospel. Bwana asifiwe. Kwa sababu when you want to receive, yeah? When you want to receive, you must be ready to receive. If you are not ready to receive, utabaki goigoi. Bwana asifiwe. Do you know who you are? If you know who you are, mkono juu hivi. Bwana asifiwe. Kuna wengine wana doubt. Kama unajijua wewe, inua mkono hivi juu. Because naenda kusaidia mtu ajijue yeye ni nani. Bwana asifiwe. Wewe umejijua lakini unajidoubt. Ah, wacha niinue tu juu anainua. Bwana asifiwe. How many are receiving their healing now? How many are receiving their portion now? How many are ready to receive their portion? How many are ready to identify themselves? Amina. Praise be to the living God. We want a lively Christian church. Bwana asifiwe. When I say praise God, you say You know the meaning of amen?
Amen.
Yes.
Inamaanisha nini? Sasa na niulize swali moja. When I say praise God na wewe umenyamaza, inamaanisha wewe ni mfalme wa gani? Hello? Inamaanisha wewe ni wa wapi? Wa hiyo? That mean wewe ni wa huko, hapo umekuja spying. Bwana asifiwe. And I have not called anybody. Those are called spying demons. I have not called any. Bwana asifiwe. Praise be to the living God. Ni kwa sababu nikisema praise God it is amen. Wacha iwe hivyo. Wacha tuinue nani? Mungu. Kwa hivyo wewe ukinyamaza unainua nani? I have not said anybody. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukinyamaza wewe unafanya nini? Hello? Unainua nani? And we don't want to lift who? That's why we say lift Jesus higher. Lift Jesus higher. Amen. Bwana asifiwe. He has done so much to us that we cannot even explain. Bwana asifiwe. Wewe Mungu amekufanyia mengi kweli? I don't think so. That's why you can't say amen or sana. Bwana asifiwe. Mungu amekutendea mengi kweli. Kulala kwako na kuamka ni yeye. Kutembea ni yeye. Kupumua ni yeye. Kufurahi ni yeye. Kukula ni yeye. Watoto wako ni yeye. Wewe existence yako ni nani? Ni yeye. Lakini bado huwezi pata ile nguvu ya kusema amina. Hebu enda kwa klabu useme tu pewa, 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 pewa. Uone ile kishindo kitatoka pale. Bwana Yesu asifiwe. Who is greater than the other? Us or them?
Us.
Bwana asifiwe. Who is greater than others?
Us.
We are greater. The problem is we don't know who we are or what we are carrying. Bwana asifiwe. Let's go to Genesis chapter 1. Kila mtu amefika pale. Tutasoma tu tukipanda tukishuka. Tuanzie chapter 26. Genesis chapter 1 verse 26. Are we all there, everybody? Tumefika pale kila mtu. Nataka tusome, kila mtu ajisomee. Kila mtu ajisomee tukiwa tumefika pale. One, can we go?
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, watawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote na kila chenye kitambaacho juu ya nchi.
Amen. Bwana asifiwe. Tuanzie 26 pale. Then God said, let us make man in our own image. Kuna koma. Wachie hapo. Bwana asifiwe. And God said, let us make man.
Bwana asifiwe. In our own image. Wacha tukamfanyishe binadamu kwa mfano wetu mwenyewe. Bwana asifiwe. Praise be to the living God. Unajua image inamaanisha nini? Yeah? Unajua image inamaanisha nini? Hello? Tunaelewana? Unajua image inamaanisha nini? Si kila mtu anajua. Ikaendelea ikasema ya kwamba according to our likeness. Koma iko pale. Bwana asifiwe. According to our likeness. Bwana asifiwe. Praise be to the living God. Acha nitumie huyu ndugu kidogo kuja. Bwana asifiwe. Tuko na image and likeness. Bwana asifiwe. Kwa mfano tuko na huyu. Bwana asifiwe. Huyu ni mtoto wa nani? Hello? Huyu ni mtoto wa nani? Wa brother nani? Kwa nini? Yeah? Dennis, siku hizi unazaa? Hello? No. Huyu ni mtoto wa Dennis. Kwa sababu gani?
Ndio babake.
Ndio babake. Nini inaonyesha?
Mfano.
Yeah?
Yaani
Nini inaonyesha huyu? Bwana asifiwe.
Sura.
Yeah?
Sura.
Sura inafanya nini?
Inafanana.
Inafanana na nani?
Baba.
Likeness. Si ndio? This image ni ya nani? Ni ya Dennis. Kwa sababu gani? Ndiye baba. Si ndio? Na anafanana na nani? Na baba yake. Bwana asifiwe. Huyu mtoto kama anatembea pale na umwangalie, utaacha apotee? Kwa nini? Unajua nani? Juu anafanana na nani? So he is bearing what? Image of father and mother Dennis. Si ndio? Bwana asifiwe. Tunaelewana mpaka hapo? Praise be to the living God. Kuna mandugu hapa. I need to thank you. Pige makofi. Pige makofi mazuri. Hata nichukue two brothers, brothers wawili ama sisters wawili. Nipewe ule pale kuja. Mwenye anaangalia nyuma kuja. Na sister yake wakuje. I want to show you something. Be patient. Bwana asifiwe. What is the time by your watch? Praise be to the living God. Now, image and likeness. Look at these two people. Angalia hawa watu wawili. Huyu ni mtoto wa nani? What shows you? Nini nakuonyesha huyu ni mtoto wa huyu? Yes?
Wanafanana.
Wanafanana, si ndio? Haya, simama pale, simama tu hapo. Umekutana na huyu, ulikuwa unajuana na huyu. Nini takwambia huyu ni ule sister rafiki yangu mwenye najuana na yeye?
Sura.
Hello?
Sura.
Ni nini?
Sura.
Ni sura, si ndio? So image yake na image ya huyu inafanya nini? Inafanana. Hiyo inamaanisha ni wa mtu mmoja. Bwana asifiwe. Hata upatane na huyu mahali fulani, utajua tu huyu ni wa familia fulani, familia fulani. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu gani? Wanafanana. Bwana asifiwe. So this one is like this one, si ndio? Huyu ana image yake lakini like this one. Huyu ako na image yake but like this one. Bwana asifiwe. Hawa wako na image zao but like the mother. Bwana asifiwe. Wapige makofi wanapokaa chini, tuendelee. Now the Bible says, and God made, and God said, let us make man in our own image according to our likeness. Bwana asifiwe. Kwa hivyo you bear the image of who? Hello? Wewe unabeba sura ya nani? Umebeba sura ya Mungu. Bwana asifiwe. Which means Mungu aliweka kitu ndani yako. Praise be to the living God. There is a mark that God placed in you. Bwana Yesu asifiwe. Now let's go up. Tuendapo juu 24. 24 inasema ya kwamba then God said, let the earth bring forth the living creatures according to its kind. Bwana asifiwe. According to its kind. Tuko mpaka pale. Not the kindness of God, not the kind of God, but its kind. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama ni mbwa, awe na mbwa mwenzake wanafanana. Bwana asifiwe. Kama ni paka, awe na paka mwenzake wanafanya nini? Wanafanana. They are kind. But ikafika kwa mtu akasema, now let us make this man to be like us. Bwana asifiwe. That shows how you are special. Do you identify yourself? Bwana asifiwe. Wewe unajijua wewe ni special. Hello? Na if you bear the image and likeness of God, which means Mungu ameweka mark fulani, identity ya Mungu iko ndani yako. Bwana asifiwe. Praise be to the living God. Umewahi jiuliza kwa nini unang'ang'ana na mambo mengine? Hello? Kwa nini unang'ang'ana na dunia? Hello? Kwa nini unang'ang'ana na vitu zingine zenye hazifai? Bwana asifiwe. Let's go to the next one. 27 inasema, so God created man in his own image. God created man in his own image. Mungu akakuumba kwa image yake ya kipekee. Hiyo inamaanisha kuna alama Mungu amekuwekea. Bwana asifiwe. Kuna alama Mungu ameweka ndani yako. Praise God. Chapter 2 verse 7. Chapter 2 verse 7. Are we all there? And the Lord God formed man of the dust of the ground and breathed into his nostril the breath of life, and man became a living being. Bwana asifiwe. And man become a living being. Inamaanisha aje? Bila Mungu wewe ni kitu bure. He has done so much for me that I cannot tell it all. I cannot tell it all. I cannot tell it all. He has done, sing along. He has done so much for me that I cannot tell it all. I cannot tell it all. I cannot tell it all. My life, He has done so much for me in my life that I cannot tell it all. I cannot tell it all. Cannot tell it all. Bwana asifiwe. Na ndani yako akapumua uhai. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna kitu special Mungu ameweka ndani yako na ambaye ni yeye ako ndani yako. Bwana asifiwe. That is the greatest mark that God has placed in you. He has given you his life. Bwana asifiwe. And he has created you in his image and likeness. Bwana asifiwe. Praise be to the living God. Now, why is Satan mad at human being? Ni kwa nini shetani ako crazy na binadamu? Anang'ang'ana venye anakuvuta utoke katika utukufu, usahau ile alama ya Mungu ndani yako. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu Mungu alipoumba binadamu alimpea majukumu. Bwana asifiwe. Na alipopewa majukumu, kumbuka amemuumba kwa sura yake yeye mwenyewe, his own. Bwana asifiwe. And likeness. Kwa hivyo uko na special mark ambaye Mungu ameweka ndani yako. Bwana asifiwe. Angels are not made in the image of God. Bwana asifiwe. Hawajatengenezwa kwa mfano ya Mungu. Hawajatengenezwa na udongo kama sisi.
Na hajapumuliwa hewa ya uzima ndani ya maisha yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo shetani alipoona Mungu ametengeneza kiumbe na ambacho kinamfanana, akamwekea alama spesheli ndani yake, akasema hapana, lazima ni fight hawa watu. Bwana asifiwe. Na ndiposa unapata tunang'ang'ana na vitu zingine na wewe hujajijua, unaanza kuanguka kwa hizo vitu. Bwana asifiwe. Have you identified yourself? You are not only Dennis, you are not only Victor, or you are not only Caleb, but you are having a special mark ya Mungu ndani ya maisha yako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama una have that special mark ndani ya maisha yako, kuna mambo kama Wakristo tunapaswa tuache. Bwana asifiwe. Number one, mambo kama gani inapaswa tuache? Number one, inafaa niache kukuja kanisa ujue wewe ni nani kwa nyumba ya Bwana. Ujue unabeba nini ya Mungu. Kila mtu na image yake. Bwana asifiwe. Mimi nafanana na babangu na mandugu zangu, lakini nikikuja Mungu akanipea alama specific ambayo ni yangu binafsi. And he has called me his child. Bwana asifiwe. Hebu jiulize kwa nini Jeremiah inasema chapter 1 ukiteremka na 5 inasema kabla hujazaliwa nilikujua. Have you ever asked yourself? Soma na Revelation, tafuta Revelation. Kabla hujazaliwa mama Ana nilikujua. Bwana asifiwe. Ni nini hiyo ilifanya nikujue? Bwana asifiwe. Kuna alama niliweka ndani ya maisha yako. Kuna alama nilikuwekea. Kwa hivyo hata kabla hujakuwa formed, tayari mimi nilikujua. Kwa hivyo ni jukumu yako na wewe unitambue. Bwana asifiwe. Kwa sababu kama nakujua Dorcas, si utanitambua? Hello? Na ukinitambua na ujue ni mimi nafanya unaishi, nini nafanya? Nini tafuatia? Hello? Ni nini tafuata? Bwana asifiwe. Kama umenitambua ni mimi nilikuumba kwa mfano wangu, uko na alama yangu, utafanya nini? Utanitegemea with all your life. Bwana Yesu asifiwe. Utanitegemea. Ndiposa unapata mtoto akizaliwa anategemea mamake kila kitu, maziwa, nini. Baba ukimchukua huyu atuende naye hivi atalia zaidi, lakini mama akiwa naye atafanya nini? Atatulia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Kuna kitu inatoka ndani ya mama ikimuingia. Bwana asifiwe. There is that connection. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa Mungu naye akaweka hiyo connection ndani ya maisha yako. Kwa hivyo ukijua ni yeye ameniumba, utamtegemea, utamtumikia with all that you have, it is him. Bwana asifiwe. You will preach about him all the time. Bwana asifiwe. Utakuwa eager kuingia kwa nyumba kukutana na yeye. Bwana asifiwe. Hata nikikukanyaga, nikikuagwaruza, nikikutusi, nikifanya nini, hautaondoka kwa sababu Victor amenitusi. Hautatoka kwa sababu Victor ameniongelesha hivi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukitoka juu mimi nimekudunga pahali, that's mean haujajijua. Haukukuja kwa sababu ya kukutana na Mungu. Ulikuja ili ukutane na Victor. Bwana asifiwe. Ama umekuja ili ukutane na mwenzako. Bwana asifiwe. Ndiposa akikugwaruza kidogo unakasirika, unaacha kanisa. You should know yourself. You should know who you are coming to meet. Bwana asifiwe. Jua ni nani unamkujia. We stand on our feet. Tusimame kwa miguu zetu. Lazima ujue ni nani unamkujia katika ibada. Jua ni nani anafanya ukuje katika ibada. Bwana asifiwe. Utapata ukigwaruzwa kidogo bado uko still. We talk of being still. Never giving up. Bwana asifiwe. He has done so much for me that I cannot tell it all. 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 He has done so much for me that Ndani ya maisha yako. Ameweka alama spesheli ndani ya maisha yako. Enda mbele zake tu ukitafakari yale ambayo amefanya ndani ya maisha yako. Praise and worship team wanapokuja mbele, angalia tu maisha yako. Mungu ndiye amefanya kila kitu. Kuishi kwako ni kwa ajili yake, uzima wako ni kwa ajili yake, ndoa yako kusimama ni kwa ajili yake, wewe kwa kazi ni kwa ajili yake, ukiamuka asubuhi ni kwa ajili yake. Hakuna jambo unaweza ukafanya bila Mungu. Kwa hivyo mwambie tu Bwana, you have done me so much that I cannot explain in my life. You have done so much, my Redeemer, that I cannot tell it all in my life. You have done so much in my life that, Lord, I cannot explain. I don't know how I made it, my Father, but by your power I know I make it. By your power you are the one who made me through. Mwambie tu Bwana, nasema ni asante.
Nasema ni asante.
Mwambie tu ni asante. Wapo wapi amekutoa? Kuna mahali amekutoa haungeweza. Kama sio nguvu zake ungekuwa umelemewa. Mwambie tu asante, you have done so much for me.
Say thank you, my Father.
Mwambie you have done so much for me. Break yourself before God. Jivunje vunje mbele ya Bwana, mwambie Bwana, you have done so much for me. Kumbuka pale ambapo umetoka. You have done so much for me. Jina langu ingekuwa imeisha. You have done so much for me to sustain me. Ambia Bwana ni wewe tu. He has done so much in your life. He has done so much in your marriage. Kuna mambo mengine yangetokea katika ndoa yako, lakini ameisimamisha kisiri. Kuna mengine yangekupata kama hujui, lakini yeye aonaye kwa siri has done so much. Kuna magonjwa yangekupata pasipo na ufahamu wako, lakini he has done so much to heal you. Kuna mengi yangefanyika kazini pako, he has done so much to rescue you. Kuna mengine yamefanyika hata kwa familia ya watoto wenu, lakini he has done so much to restore it. He has done so much in our life that we cannot explain it anymore. But just to give you thank you, my Redeemer. He has done so much in our life. We are just here to thank him. He has done so much in our ministry. We are just here to thank him. Hii huduma ingekuwa kama sio yeye. He has done so much that I cannot explain. Kwa mawazo yangu, he has done so much that I can't explain. And he's still doing so much that I can't explain. Because of him, we lift him up. He has done so much for us. Thank you, Lord, you have done so much for us. Jibonde tu mbele ya Bwana, nyenyekea. Bondeka mbele za Bwana, kwa he has done so much. When we talk of much, my friend, you should know how much. Kuna wengi katika mawodi wamekaa hospitalini. Wewe, he has done so much for your purpose. He has done it so much in our life. Tumekuja tukukutane nawe Simba wa Yuda. Ni sababu you have done so much in our life. You have done so much in our ministry. You have done so much in our workplace. In our taifa you have done so much. Hata katika mji huu amefanya makuu. We thank you, glorify your name, Jesus. We are still hoping for much in our life. That, Lord, you are going to do so much in our life. You are doing so much in our life, my Father. We thank you for so much, your Lord.
Father.
We thank you, Jesus.
Jesus, we say thank you. We glorify your name, my Father. We say thank you, Lord. Asante Baba yangu. Nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki. Nimefanyika kuwa mwana na Nimehesabiwa haki.
Yes.
Nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki.
Yes.
Tuimbe. Nimefanyika kuwa mwana. Ai. Nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa. Nimefanyika kuwa mwana. Haki nayo nimefanyika. Nimehesabiwa. Nimefanyika kuwa Nione mkono wako Baba. Sitasahau makuu yako. Sitasahau ukuu wako Baba na uaminifu wako. Ni sababu mimi kuabudu wewe. Kanisa, ambia Mungu jambo. Oh Yesu. Oh Baba yangu. Oh Yesu. Oh Baba yangu. Baba yangu Yesu. Ninakupenda Baba, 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 Baba. Ninakupenda Baba. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, my Father. We worship you, my Father. We glorify your name, my Father. Oh, Jesus. We worship you, my Father. As we go to praise, my Father, can you be with us, my Father? Allow Holy Spirit to go with us, Jesus Christ. Forgive our heart, my Father. Forgive our trespasses, oh God. Oh, my Father, we call upon your grace, my Father. As we praise your name, my God, open all the doors, my Father. Open all the doors, my God. Oh God, may you reign forever. You are our Father, you are almighty. In the mighty name of Jesus, we pray and we believe. Thank you, Lord. Bwana asifiwe.
Amina.
Praise God.
Amen.
Now, ni wakati wa kumsifu Bwana. Praise God.
Amen.
Nataka kila mmoja wetu ajazwe na furaha na shangwe na nderemo. Praise God.
Amen.
Kama u mzima, patia mwenzako high five kwanza. Pe high five kidogo. Tena mwingine mpatie high five kidogo. Amen. Praise God. Amen. Mungu mtu akupatie space. Because we are going to dance, we are going to jump, we are going to sing because God has done for us. Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kama uko mahali umekufinya, just seek for the space. Mtu asikufinyie kumchezea.